Na tunaweza kuambia kwamba tunakutanana hapa ni kwa sababu ya conférence débat ambayo itakuwa animée na ndugu Cissa wa Numbe Gaston. Mimi ninamuita ndugu kwa sababu ni mtoto wa hapa Fizi, lakini yeye ni waziri wa mambo ya ujenzi na miundombinu. Mbili tatu kuhusu labda uchaguzi na wachaguliwa na namna ya kuchagua vema, ile atagusia, lakini anakuja kwa kazi za serikali. Kwa nini asifanye propaganda? Kwa nini asifanye propaganda? Ni kwa sababu kufuatana na sheria ya nchi yetu, wakati wa kufanya pré-campagne na campagne bado haujafika. Na yeye kama vile waziri,
Na nione ikiwa zimeniridhisha na ikiwa zimewaridhisha. Sababu ya pili, vile vile kama vile waziri, mimi ndio msimamizi makamu ama vice-président wa commission ya jimbo yenye kuhusika na mpango wa Mheshimiwa Rais wa nchi Antoine Felix Tshisekedi, hii wanaita programu ya maendeleo ya vijiji ambayo inasimamiwa na kiungo cha Umoja wa Mataifa kinaitwa PNUD. Kuna kazi fulani fulani walitumwa kufanya hapa, kujenga, ni kama vile ofisi ya tarafa pale Fizi, ni kama vile kituo cha uganga cha afya, nafikiri ni Sebele au Nemba. Wamefikia wapi? Sababu hizi wiki 2 nilikuwa Kinshasa na walikuwa huko tukikagua pamoja na serikali kuu ya nchi kazi zao, walituonesha mapicha, wakaonesha hiki tumefanya, hiki tumefanya, hiki bado kile kinaendelea. Mimi nikaambiliwa nenda wende kuchunguza. Hiyo ni sababu ya pili ya mimi kuwa hapa. Ya tatu, unajua ya kuwa tunakaribia uchaguzi. Kuna uchaguzi ambao unapangiwa mwaka huu mwezi wa 12, na haitakuwa vizuri kwangu mimi kama mtoto wa hapa nije niangalie hizo kazi za serikali, niache kuacha na wazungumzia kuhusu uchaguzi. Hizo ndio sababu zangu tatu niko hapa, na ndio maana niko na nyinyi. Zile katika lugha ya Kimombo ama Kifaransa inasemwa Fizi et les enjeux électoraux, yaani tarafa la Fizi na mikakato ya uchaguzi. Hiyo ndio kazi ya lakini wacha niwaambie ya kwanza, ni sababu mbili. Sababu ya kwanza ya barabara nilianzia Bukavu kwenyewe mpaka vile nimefika ya Ngomo, nilifika Uvira mpaka nimefika hapa, na hizi siku nitaendelea mpaka kufika Fizi. Nimekuta barabara hali iko namna gani? Barabara iko mbovu tu. Kuja hapa miezi 2 iliyopita, bado ningali natajwa kama waziri, nilipata lalamiko ya kuwa barabara imeharibika zaidi. Nyinyi wote ama wengi wenu wanajua Kalunja jinsi ilivyokuwa. Pale kulikuwa kunaharibika zaidi sana, lakini hata hapa karibu ya Mumezi mbele tu kunaharibika, lakini hapakuwa kama vile Kalunja. Magari ilikuwa inapita kwa manyumba ya watu, maparsele ya watu, kutingisa manyumba na zingine kuvunjika na zingine magari kuzama. Barabara ilikuwa haipo tena. Hiyo ndio ilikuwa hali niliyoikuta mimi nilipotajwa waziri. Nikaja nikaangalia nikarudi. Lusenda, mnajua hivyo. Palikuwa ile fasi panaitwa Ato. Palikuwa Zaidi sana na Kalunja na Atondo. Hapa Kalunja kulikuwa kunapewa jina ya kuwa kumekuwa ziwa Tanganyika la Kalunja, nafikiri mnaijua. Hivyo hivyo ilikuwa huko Lusenda ama Atondo, na kuna mahali pengine tofauti palikuwa pameharibika zaidi, hata Mboko palikuwa pameharibika. Sisha kusafiri, na hivyo nilituma Office des Routes, chombo changu cha kazi, nikawaambia tutakarabati barabara, lakini kwanza mwende mtengeneze zile mahali ambapo kulikuwa kumeharibika zaidi. Katika kimombo Kifaransa wanasema zilikuwa travaux d'urgence. Ni kama vile katika asili yetu wanafanyaga mtu akigonjwa ama mtu kama anaanguka hapa, hata kama ni mimi mwenyewe, utamtafutia kwanza kaunji kale, utaboye bulayo, alafu baadaye utamfanyia chakula kizito. Ndio hiyo ilifanyika. Je, niliridhika? Ndio. Ule usafirishaji wa biashara hautakuwa tena rahisi, na nafikiri mlijionea watu walianza kupita wengi kwenye boti, na mlisikia maajali kulikuwa kwenye boti hapa, hazikukosa tatu, nne, tano kuanza mwaka jana mpaka huko. Kingine, kusafiri na boti sio mbaya, kusafiri na meli sio mbaya, lakini boti haiegeshi kijiji kwa kijiji. Sasa wale wenye ambao boti ama bato haitaegesha watasafiri namna gani? Watasafirisha bidhaa vyao namna gani? Lakini gari inapita kijiji kwa kijiji, ambao kuna vijiji vilivyoko kwenye mtambao wa barabara. Kumbe ilikuwa vizuri kufanya hiyo barabara, ipunguze gharama, bei ya vitu kuwa kali na ipunguze ajali. Ese hiyo ndio maana nilikuja kutembea, na nimesema baada ya hizo kazi za dharura ama urgence kutakuwa ukarabataji. Sasa mtaniuliza, je, itakuwa ya lami ama vipi? Nimejibu hapana. Sababu ni hizi, muelewe vizuri. Barabara ya lami kilomita 1 inagharamia milioni 1 ya dola kwa standard ambayo iko inajulikana. Usipofanya hivyo utatia kalami hapa, kesho kanavunjika. Sasa ukitoka Uvira tuseme ufike tu kwanza Baraka au Fizi, utaona ni kilomita 100 kama 11, ukiendelea Fizi karibuni kilomita 150. Ndiyo maana katika pesa itakuwa milioni 150. Je, hizo pesa zipo? Mimi nawaambia hazipo. Mtajiuliza, je, serikali ya Kongo nzima na utajiri wake inakosa hela? Hapana. Sasa kwa nini kama haikosi hela zisiwepo na tutengeneze barabara? Jibu ni ili barabara au ujenzi kamilifu ufanyike, inabidi hizo hesabu kiwango cha pesa kitagharamiwa kiingizwa kwenye bajeti ya taifa. Tunasikilizana hapo baba na mama? Ndio. Mpaka iwemo katika bajeti ya taifa. Sasa swali linakuja, je, barabara ya Fizi kwa kusema ijengwe na lami ipo katika bajeti ya taifa? Jibu hapana. Swali lingine sasa, kwa nini haipo kwenye bajeti ya taifa? Hiyo nawaachia mtaongee. Etabiri. Kwa nini mtauliza? Sababu ni wabunge ndio wanakagua bajeti na wanaikubali. Hivi ninavyowazungumzia hivi leo, Kinshasa, bunge la taifa limeingia kukagua bajeti ya nchi ya taifa. Hivi tunavyozungumza ni siku 3 nilikuwa tayari Uvira, na mimi nimefuata kwenye television, kwenye radio, Ya kuwa hiyo bajeti ya mwaka kesho sasa tayari imekubalika kwenye bunge, yaani imesemekana katika Kifaransa recevable. Unajua ndio hatua kubwa ya kwanza katika bajeti. Wakati inakuwa recevable, inabaki tu waulizwe wanani wanakubali hii bajeti ndio itumikie nchi, wapandishe mikono. Wakupinga wapinge. Qui sont pour, qui sont contre, wanashusha. Mtakuwa wengi. Hivi imekuwa déclarée recevable kule kwenye bunge letu. Kwanza ni kuunda au kutunga sheria, voter des lois katika Kifaransa. Ndio kazi ya mbunge hiyo, kutia sheria za nchi, kutunga sheria za nchi. Kazi ya pili ya mbunge ni kukagua au kuchunguza, control, kukontrole serikali. Yaani mimi niko kwa serikali, kuanzia serikali ya taifa, serikali ya jimbo na serikali hizi za vijijini. Yaani inaweza kuwa territoire, hasa zaidi sekta huko kwetu. Na mairie kazi yake ni kuchunguza nini afanye nini, sio kazi yake, ni nyongezo tu anafanya. Sasa wewe kama unakwenda kununua kitu kwenye duka ama kwenye soko, nyongezo ndio unaanzia ama unaanzia kwanza kitu unanunua? Kenye unaenda kununua, sivyo? Sababu kama unataka nyongezo kuliko kile unachokwenda kununua, hasara utarudi na nyongezo. Mfano, wanauzisha fungo la dagaa 5,000. Tabaki miongo. Sasa wewe kwenda kununua utaanzia kwanza ukisha nunua, alafu nauliza utaniongeza, alafu anakupatia nyongezo. Nimewaambia kazi tatu za mbunge. Sasa mbunge anafanya hizo kazi tatu kupitia namna tatu. Sijui kwa nini alipanga Mungu ya vyombo vitatu kwa kutimiza kazi yake. Kitu cha kwanza mbunge anatumia, tuseme vitu vitatu: macho, masikio na kinywa. Ndio vitu mbunge anatumikisha ili kufikia lengo kwa kufanya zile kazi zake tatu. Mwa hivyo vitu vitatu, viwili anavitumikisha hapa, yaani mahali alipochaguliwa, na kingine kimoja ndo anapeleka huko kwenye bunge la taifa, iwe Kinshasa ama Bukavu. Nini anatumikisha hapa? Macho na masikio, na kinywa ndo anapeleka huko. Ese, kwa nini atumikishe macho na masikio hapa? Sababu yeye kazi yake moja si kuwatetea. Sasa ili awatetee vizuri ni lazima aje awaone, aone hali, kama ni barabara ione, kama ni mabarieri ya kudhulumu watu hazioni, kama ni viungo vya serikali vikuu havioni, na awasikilize. Nyinyi akae chini pamoja nanyi mumueleze shida zenu na magumu yenu jinsi ilivyo. Shida mashina ile alo shida ilalo. Ile nalo sio kazi yako, hiyo ni nyongezo. Ni nyongezo. Kuna mambo ya taifa ambayo mbunge anatakiwa kufanya, na ndio maana wewe ulimchagua. Hii barabara tunafanya hii ambayo nakuja kuziba matundu tu. Mimi ndio na mimi nawaambia, mimi sikuja kutengeneza, nilikuja kuziba ndoo ili matundu matundu, ili kurahisisha usafiri, sababu sikuikuta kwenye bajeti. Asikuja kudanganya hapa, sisi tulikuja kusema Kinshasa kule ya barabara. Ndio, ikiwa ulisema kweli, je, uliitia kwenye bajeti? Sasa mbunge mwenyewe atakwambia no, mimi nilivote hivi na hivi. Kama ni mimi sisi nitawashauri, kama ni wewe una
Mheshimiwa Waziri, leo ulikuwa mbele ya baadhi ya raia, tutaka kujua ulizungumza nao nini?
Niliwazungumzia kuhusu mambo matatu makubwa. Ya kwanza ilikuwa sababu za mimi kufika nyumbani, ilikuwa kuchunguza kazi za barabara za ukarabataji zinazoendeshwa na Office des Routes. Ya pili ilikuwa kuja kuchunguza kazi zinazoendeshwa stahili au mbunge mwema. Nikawaeleza kuhusu kazi za mbunge na ni tatu kubwa: kutunga sheria, kuchunguza serikali, matumizi ya serikali na kutetea raia. Na nikawaonesha mbunge atatumikisha mbinu gani kwa kufikia hiyo. Anatumia macho na kinywa, lakini macho na masikio ni ya kutumikisha kwenye vijiji ili aone hali ya watu, awasikilize matatizo wanayo, alafu kinywa aende kusema huko kwenye bunge la taifa ama la jimbo. Nikawaeleza kuhusu likizo ama vacances parlementaires.
Territoire. Na kama alifika hapa, tafadhali sana usiwe mtu wa kutoka hapa na kwenda.